Nikwambie kitu labda ulikuwa hujajua vizuri. Si ya kwamba ninajigamba ama ninasema, lakini nataka nikwambie ukichagua marafiki, chagua marafiki walio wazuri, marafiki wenye watakusaidia. Kulikuwa na jamaa wawili walikuwa wanapendana sana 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 sana. Hao marafiki wanatembelea tuko pamoja pamoja. Kumbe huyu jamaa mwingine mambo ya ajabu, hata si rafiki, yaani alikuwa na moyo mbaya, rafiki wa roho mbaya. Sasa huyu rafiki wa roho mbaya siku moja walipofika mahali wakitembea vichakani wakapata aseka la asali. Asali nyuki imetengeneza asali mzuri sana. Kwa hivyo jamaa akashika mwenzake akaua, akakatakata, akafunga kwa gunia. Lakini wacha nikwambie, hata kama utafanya chochote kile unachokifanya, ukifanya mazuri unajifanyia. Jamaa huyu alipofunga huyu jamaa kwa gunia, akaanza kushona mbele hii gunia ili aende kutupa kwa maji. Sasa maji mto ilikuwa mvua imenyesha, maji yako mengi. Kumbe alikuwa anashona na anashona koti lake pia anashonea kwa gunia. Sasa alipotupa huyu jamaa kwa maji na koti lilikuwa limekwamilia, akateleza akaanguka pia na yeye kwa maji. Kwa hivyo nakwambia marafiki ni marafiki, lakini tena kuna rafiki wengine unafaa uangalie. Na wewe rafiki ambacho unafanyia mwenzako, ujue pia unajifanyia. Kwa hivyo ukitenda mazuri unajitendea. Huyu jamaa alipomtupa mwenzake kwa maji, akifikiria ya kwamba atakufa, atakufa peke yake, sababu walikuwa wakitembea wote. Sasa hiyo siku ndio ilikuwa imefika ya wao wote kuanguka. Walianguka wote kwa maji. Kwa hivyo ukitenda mazuri unajitendea, na hata ukitenda mabaya pia tena unajitendea. It doesn't matter